Jina naitwa Rashid Kasim Mchatta, katibu tawala wa mkoa wa Tanga. Leo hii nimefika hapa viwanja vya Nane Nane hapa mkoa wa Morogoro. Kwa niaba ya makatibu tawala wenzangu, leo hii nimekuwa zamu hapa, nimepitia baadhi ya mabanda ya halmashauri zetu na baadhi ya taasisi kwa ajili ya kuangalia utayari wa ufunguzi rasmi wa maonyesho haya ambayo yanaanza rasmi leo, ila kwa kanda mashariki ufunguzi rasmi utafanyika kesho tarehe 2 Agosti, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, Waziri Mkuu mstaafu. Tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kighoma Malima alishatoa press release ya kuwakaribisha wananchi kushiriki maonyesho haya, kuja kuona teknolojia mbalimbali na vipando mbalimbali vya mazao. Na leo mimi napenda tu kukazia kwamba kesho ni ufunguzi rasmi, wananchi waje kwa wingi. Kwa ukaguzi uliofanya leo maonyesho yako tayari na tayari yameshaanza, ila kesho ni ufunguzi rasmi, tunaomba wananchi waje mapema kuanzia 12:30 mabanda yatakuwa yameshafunguliwa, watembelee, waone vipando, waone teknolojia mbalimbali, na baadaye ufunguzi rasmi ukifanyika wawe tayari waujaze uwanja kwa wingi. Leo nimetembelea baadhi ya halmashauri za mkoa wa Tanga, mkoa wa Morogoro, Dar es Salaam na Pwani. Kwa kweli nilichoona, nimeona kwa kweli wamejipanga, wameonyesha teknolojia mbalimbali katika upande wa kilimo, ufugaji na uvuvi, na vile vile wana vipando wanaonyesha nini kinafanyika katika mashamba, kwa sababu wamewaleta wakulima na wafugaji na wafugaji na wameonyesha nini wanafanya katika maeneo yao ya nyumbani kwenye halmashauri zao. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya kuja kujifunza. Vile vile wameonyesha teknolojia mbalimbali za kuweza kupambana na tabia nchi kuanzia katika teknolojia ya upandaji na vile vile na matumizi mbalimbali, mfano ya nishati mbadala ya vile wameonyeshwa ili kusapoti ajenda ya kutumia nishati safi, kuachana na matumizi mabaya kama vile ya mikaa na kuni. Ni fursa ambazo zipo. Vile vile kuna vikundi mbalimbali vya usindikaji na uzalishaji mbalimbali katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi vipo hapa, na wameweza kutoa ushuhuda namna gani vikundi hivi vimeweza kupata mitaji kupitia zile 10% zinazopatikana katika mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa maana kwamba 4% inaenda kwa makundi ya vijana, 4% kundi ya wanawake na 2% kwa makundi ya watu wenye ulemavu. Tumeweza kupata shuhuda mbalimbali, tumeona vikundi kutoka maeneo hayo ambao wameweza kupata mtaji na wameweza kupata fursa za uzalishaji na kujipatia vipato, na wameweza kuonyesha kwamba zile fedha walipata kama mikopo ambayo ni mikopo ambayo ni mitaji, wameweza kuzalisha na wameweza kurudisha. Na kuna kundi wameweza kupata mpaka milioni 130 kwa ajili ya kujenga kiwanda. Hiyo tumeona kule katika manispaa, katika halmashauri ya jiji la Temeke. Kwa hiyo ni fursa zipo za teknolojia, lakini vile vile fursa za kuona namna gani mtu anaweza akapata mtaji na akafanya shughuli za uzalishaji katika sekta ya kilimo,